Salimu katika jina la Bwana. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Nilisikia kama ile ya kwanza ilikuwa na unyonge fulani hivi, ndio maana nikarudia. Tunaendelea na muendelezo wetu wa somo hili la ujauzito, na jana tulijikita zaidi kwenye maisha ya mama kabla ya ujauzito. Leo tutatoka katika maisha ya mama kabla ya ujauzito, tutakwenda wakati wa ujauzito, na tutaangalia kwamba ni kwa nini swala la lishe huu wakati wa mama kabla ya ujauzito ni somo kubwa, ni swala kubwa, ni swala kubwa. Na leo tena nitaendelea kutumia takwimu za kutoka Mwanza Hospital, Dr. Andrew Kilonzo ambaye ni daktari wa wanawake bingwa, lakini pia nitatumia takwimu na nitatumia masomo ambayo Dr. Watson Mwaibasa ambaye ni mkurugenzi wa idara ya afya Southeast Tanzania Conference ameshirikiana vizuri sana pamoja nami katika somo hili la leo. Ninawashukuru sana madaktari hao wote wawili, Mungu awabariki sana. Lakini nilikwambia hiyo jana kwamba somo hili ni somo kubwa, na mimi ninataka kwa namna fulani mimi na wewe tuelewe ni kitu gani ambacho kinafanywa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Si ajabu hujafahamu, lakini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia Wizara yake ya Afya na Ustawi wa Jamii imefanya kazi kubwa sana, na haikufanya peke yake, imehusisha wadau mbalimbali. Somo hili la leo na la kesho nimetumia mpaka na takwimu za National Bureau of Statistics ambazo zimeandaliwa na wadau mbalimbali, Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii ikiwa imehusika moja kwa moja na Taasisi ya Chakula na Lishe TFNC ambayo imejihusisha na ikajikita sana. By the way, hii ni taasisi yenye wabobezi katika utafiti na masuala ya lishe na inafanya kazi kubwa sana, na huenda labda haufahamu, lakini kwa nafasi hii niliyopewa nitapenda kidogo kuangazia kazi ambayo TFNC imefanya ikishirikiana na hospitali ya Muhimbili, ikishirikiana na University ya Muhimbili na ikishirikiana na National Bureau of Statistics, na kukuonyesha kwamba jambo hili sio dogo, limepata ufadhili mkubwa. Ufadhili huu mkubwa ninaomba ili ufahamu kwamba ni jambo lenye mashiko, ni ufadhili ambao umefanywa na nchi nyingi na mashirika mengi, ikiwepo ni Department for International Development DFID, liko shirika la misaada la Marekani USAID, iko World Health Organization WHO, kuna World Food Program WFP, kuna United Nations Children's Fund UNICEF, lakini kuna pia United Nations Population Fund UNFPA, kuna United Nations Development Program UNDP na kuna Irish Aid. Sasa unapoona kitu kikubwa kama hiki ambacho kinahusisha mataifa mengi kwa ajili ya kukomboa lishe ya mtoto wa Tanzania, ninataka ulione, ulichukulie kwa uzito wake.
Ninataka ulichukulie kwa uzito wake kwamba hili si jambo dogo. Nitatumia takwimu ambazo nilizipata katika chapisho la USAID, hili shirika la Wamarekani, katika ukurasa wake wa lishe ya Tanzania, likijihusisha moja kwa moja juu ya lishe ya mtoto wa miaka 5 kwenda chini. Takwimu zake ziko very current. Nilitumia mimi jana takwimu za mwaka 21, lakini lile chapisho ni la August 22, 2022, na lenyewe linaonyesha kwamba 34% ya watoto wanaozaliwa Tanzania wenye umri ya miaka 5 kwenda chini, miaka 5 kwenda chini, watoto wote wanaozaliwa katika nchi ya Tanzania 34% wana tatizo la udumavu. Hapo ni takwimu, huo ni wastani. Lakini nilikwambia jana kwamba kuna mikoa ambayo asilimia yake imezidi 40%, imekwenda mpaka 56%. Ina maana kwamba, ili uweze kunielewa vizuri, zaidi ya theluthi moja ya watoto wanaozaliwa nchini Tanzania wenye miaka 5 kwenda chini, ina maana wana tatizo la udumavu. Na tukasema ili uweze kuelewa udumavu, uelewe udumavu ni kimo kifupi ukikilinganisha na umri wa mtoto. Na tukasema sio kimo peke yake, ina maana na seli za ubongo pia hazikukamilika. Lakini takwimu hizo pia ambazo nimelipata katika chapisho lao linaonyesha kwamba 14% ya watoto wanaozaliwa ambao wana miaka 5 kwenda chini, 14% wana tatizo la upungufu wa damu. Sasa katika somo hili la leo, baada ya kuona hayo, ninapenda tu nikupigie mistari michache, kama itakuingia itakuwa ni jambo jema sana. Mtoto wa kike anazaliwa na mayai yake ambayo yalishaanza kutengenezwa toka akiwa tumboni kwa mama, vibilioni kadhaa. Lakini wakati anazaliwa tayari kuna milioni kama 2 hivi. Ina maana lishe ya yule mtoto wa kike toka alipokuwa tumboni, kila alichokuwa anakula kilikuwa kinahusika katika kutengeneza na kuimarisha yale mayai yake. Na ina maana anapozaliwa lishe yake, maziwa ya mama, wakati anapopewa vyakula vingine, vyakula vyake vyote na lishe yake inahusika katika kukomaza yale mayai. Maana akiwa na lishe mbaya hayatakomaa, lakini akiwa na lishe nzuri, ina maana ndipo yai moja litapevuka na litakuwa limepevukwa na mjumuisho wa lifestyle yake kabla ya kubeba ujauzito. Ndio maana ninajikita zaidi kwenye maisha ya huyu binti kabla ya kubeba ujauzito. Kila anachofanya kinachohusiana na lifestyle, vitu vile vinavyoingia ndani vinachangia katika ubora wa hili yai ambalo litapevuka lirutubishwe. Na sasa hapo leo ninataka tu appreciate kidogo kazi ya hivi vitu virutubishi kama huyu mama angekula. Lakini kabla ya hapo, kuwa mhukumu pamoja na mimi ili uangalie hapo katika tafiti zilivyofanywa za kuangalia kwamba kwa nini mikoa ambayo inazalisha vyakula vingi kama mkoa wa Iringa, kama Njombe, kama Ruvuma, kwa nini mikoa hii isiyokuwa na njaa? Kwa nini hii ndiyo tena mikoa ambayo ina shida kwenye swala la lishe kwa huyu mtoto wa miaka 5 kwenda chini? Ikajulikana hivi, kwanza elimu ya lishe ndiyo hakuna. Na inaonekana kwamba hata wahamasishaji wa masuala ya lishe na wafundishaji wa masuala ya lishe Kule kwenye kliniki na dispensary zile za kule kijijini kabisa hawapo. Lakini ikaonekana kwamba pia akina mama wazazi wa huyu mtoto wanafanya kazi wote wawili, na kwa sababu wazazi wanafanya kazi hawana nafasi ya kusimamia lishe ya huyu mtoto. Lakini kumbuka kwamba wakati mwingine hata idadi ya watoto katika familia, watoto wakiwa wengi, uangalizi unakuwa ni kidogo. Wakati mwingine wanapata watoto wengi kwa sababu wanatafuta mtoto wa kiume. Wakati mwingine interval kati ya mtoto na mtoto inakuwa ni karibu sana, kwa hiyo inakuwa sio rahisi mama kujilisha na kuweza kujirutubisha na kuweza kuwatunza watoto wote. Kwa hiyo wanakuwa karibu karibu, na kwa hiyo anashindwa. Wakati mwingine kunakuwa na maradhi ya mara kwa mara ya kuhara na kutapika, na kwa hiyo hayo yanaathiri afya ya yule mtoto akiwa chini ya miaka 5. Elimu ndogo, umasikini, lakini zaidi umasikini wa kuchagua. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, ili tuweze kuelewa umuhimu wa lishe kubwa hii kwa huyu mtoto, hebu kidogo tuangalie kama huyu mtoto angepata virutubishi vya vitamin A ingekuwaje. Tutembelee tu kwenye hivyo virutubishi tena tu kwa haraka, ili tu appreciate kwamba hivi kweli hivi vitu hatuna. Kwa mfano, vitamin A ni muhimu sana mama kabla hajapata ujauzito na wakati sasa amepata ujauzito. Vitamin A usipoipata, athari yake inamwathiri mtoto katika afya yote ya macho. Na tunakubaliana kwamba watoto wadogo wengi sana sasa hivi wamevaa miwani. Lakini sio hivyo peke yake, uwezo wa kuona usiku wa yule mtoto unaathirika, kinga ya huyu mtoto unaathiri na magonjwa ya moyo, lakini kwa kukosa hilo tu mtoto anakufa. Haya, utafikiri hilo ni dogo. Vyakula ambavyo vina vitamin A ni kama vipi? Eti mboga za majani, eti jamani hatuna mboga za majani? Karoti, maboga, nyanya, hoho, viazi lishe, maembe, eti machungwa, eti hatuna hivyo vitu jamani. Kwa nini tuwe na shida ya vitamin A? Unagundua tu kwamba huyu mama hakuvila. Tuangalie vitamin B. Vitamin B hizi tutaangalia B1, B2, B3, tutaangalia hizi B zingine, alafu B9 na B12 tutaiangalia kwa pembeni. Hii inasaidia chakula kutumika mwilini. Kwa hiyo mama akichagua kula vyakula vilivyokobolewa vitakuwa havina hii vitamin B, havitakuwa havina B1, B2 na B3. Na kwa hiyo mtoto tumboni atakuwa na athari kwenye ubongo na nerves, na zitakuwa seli zake za ubongo hazikui. Atakuwa na shida kwenye uti wa mgongo, atakuwa na shida kwenye peripheral nerve system. Yaani huyu tayari mtoto anazaliwa huko tumboni ana defect hiyo ya uti wa mgongo pamoja na ubongo. Na huyu mtoto tayari atakuwa na shida ya anemia kwa sababu chakula chake hakitumiki. Na kwa hiyo pia seli zake zitashindwa kutumia chakula anachokula. Kutakuwa kuna shida, atapata skin rash. Mapungufu haya hizi vitamin B ambazo nyingi ziko kwenye vyakula hivi visivyokobolewa itamfanya mtoto atakuwa na ugonjwa wa ngozi. Mtoto atakuwa na mipasuko kwenye pua, mdomo au lips. Mnaona ongezeko la tatizo la mdomo sungura. Mnaliona hamlioni? Sasa mimba kutoka mara kwa mara, nabeba ujauzito lakini unatoka, nabeba ujauzito lakini unatoka. Lakini sio hivyo tu, mtoto akizaliwa anakuwa na uzito mdogo wakati wa kuzaliwa. Mapungufu ya haya hivi vitamini, hebu angalia vitamini B iko wapi? Nafaka nzima, jamii ya karanga, jamii za kunde, mboga mboga kama sukuma na cauliflower, matunda na mbegu za matunda. Jamani, hivi vitu hatuna kweli? Hivi vitu tunavyo. Angalia mapungufu katika vitamin C yanasaidia tu kwamba ubongo kwenye eneo la hippocampus lishindwe kudevelop, na hili eneo linahusika na kumbukumbu. Kwa tayari mtoto anazaliwa akiwa hana kumbukumbu. Hebu angalia tu hivi vyakula vyake ni vyakula gani? Vyakula vyake ni wingi tu wa mboga na matunda. Jamani, hatuna mboga na matunda? Angekula tu mboga na matunda zozote tayari ameshatatua tatizo.
Vitamin D. Vitamin D ukosefu wake utamsababisha mtoto atazaliwa na matege. Makuzi ya mtoto tumboni atakuwa ni madogo. Mama anaweza akapata kisukari wakati wa ujauzito. Mama anaweza akapata kifafa cha tumbo. Na mafuta yake tu ni mafuta ya samaki. Wakati mimi nikiwa niko mtoto mdogo, nilikuwa naona kina mama wakienda clinic wanapewa chupa ya mafuta ya samaki. Na kumbe hiyo ilikuwa inawatatulia matatizo mengi. Hebu tuangalie mapungufu katika vitamini E. Kondo la nyuma, placenta, inazeeka. Kwa hiyo inakaa kama vile iko tayari kutoka. Kwa hiyo inashuka. Ikishuka inasukuma mtoto, mimba inatoka. Huku mama pressure inapanda. Kwa hiyo unajifungua kabla ya muda. Na ungekula vyakula gani? Kiini tu cha nafaka. Hebu tuseme kiini cha nafaka. Tayari kuanzia mwanzo mpaka mwisho tunatatua matatizo mengi kwa kiini cha nafaka. Mboga za matunda na majani angekuwa ameshatatua. Haya, folic acid ni vitamin B9, ni muhimu sana kwa makuzi ya uti wa mgongo. Ni muhimu sana kwa makuzi ya uti wa mgongo. Ni muhimu sana kwa ajili ya kusaidia ubongo na uti wa mgongo. Ulemavu. Sasa ikiwa tayari mtoto anaanza kulemaa akiwa ndani, ina maana hili ni tatizo la kifo. Mtoto anapata shida kwa sababu amekosa B9. Na vyakula vyake ni nini? Mboga zenye kijani kilichokolea kama spinach na broccoli, na zinasaidia ukila machungwa, avocado na mbegu zake, na hili jambo linakuwa ni kitu cha maana sana. Sio hivyo tu, mapungufu ya zinc yanasababisha udumavu, mtoto kutokua, mimba kutoka, mtoto kuzaliwa njiti, mtoto kuzaliwa na uzito mdogo chini ya kilo 2.5, kifafa cha mimba, uchungu wa muda mrefu. Na vyakula vyake unakuta ni mbegu za tikiti, ni mbegu za maboga, samaki, maziwa. Lakini hapo kwenye samaki tutazungumza vizuri kwa sababu ziko alternative zingine na sio lazima hiyo. Mapungufu ya calcium yatasababisha mtoto atazaliwa njiti, yatasababisha uzito mdogo, udumavu, mifupa tepetepe, atakuwa na shida kwenye moyo. Na huyu mtoto au huyu mama angekula tu vyakula vya jamii ya karanga, vya soya, matunda, angekula tu mboga za kijani na wingi wa mbegu za matunda, tatizo hilo lisingekuwepo. Nitaacha habari za potassium, ninataka kwenda kwenye habari za iodine. Iodine na madini ya chuma ambayo tunayo kwa wingi sana, yanashughulika moja kwa moja na makuzi ya ubongo, yanashughulika na utengenezwaji wa chembe nyekundu za damu, yanashughulika na makuzi ya kitoto kilichoko ndani ya tumbo. Na haya yakikosekana, basi tayari kunakuwa na tatizo. Sasa hebu angalia hivi virutubishi. Ni virutubishi vinavyopatikana kwenye chakula tunachokula, na vikikosekana kwenye chakula tunachokula vinakuwa na athari kwa mama na mtoto mwenyewe. Na ikiwa hivyo ndivyo, ina maana kwamba kuna shida, mtoto atapata shida. Kama sio njiti, mtoto hatakuwa, mtoto atakuwa na uzito mdogo, seli za ubongo hazitazaliwa vizuri. Na naomba nikutafsirie maana ya seli za ubongo kutokukua vizuri. Seli za ubongo, ubongo ndio control center. Na formation ya seli za ubongo tulisema wiki ya 10 mpaka wiki ya 18 zinazaliwa kwa kasi. Lakini wakati ambapo tayari mtoto amezaliwa, hizi siku 1000 za toka ametungwa mimba mpaka siku 1000 wakati huo ana miaka 2, basi ndio seli za ubongo zinazaliwa. Ukiwa na udumavu, ukiacha ikifika miaka 2, ina maana kwamba hii haitasaidia tena, kwa sababu formation ya seli za ubongo utakuwa umechelewa. Sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajali kile unachokula. Tayari mashirika na nchi nyingi zinashughulika na chakula cha mtoto wa Kitanzania. Kwa nini baba? Kwa nini mama? Kwa nini wewe usishughulike na chakula hicho ukajali kwamba huyu mwanamke alikula nini, au sasa hivi ujauzito anakula nini, na wakati wa kujifungua anakula nini? Na ikiwa Tayari viongozi wa nchi yako wanajali na Mungu anajali. Kwa nini wewe usijali? Mungu na atubariki, atupatie usikivu tuweze kutenda.